Tumejumuika katika mahali hapa sisi waja wako wanyonge kwa ajili tu ya kuiombea nchi yetu. Tunaomba ya Rabbi uibariki nchi yetu hii ya Tanzania kwa kila nyanja, utuwezeshe ya Rabbi sisi wananchi wa Tanzania kupata mafanikio na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Tunaomba ya Rabbi nchi hii tuiweke katika mikono yako. Wewe umejisifu kwamba una uwezo wa kuhifadhi kila ile ambacho mwanadamu hakiwezi. Tumejitahidi sana kuleta amani katika nchi yetu, kuitunza na kuilinda, lakini bado tunahitaji nguvu zako wewe Mungu mwenye nguvu zaidi, uilinde nchi hii na viongozi wake. Jalia amani katika nchi hii ya Rabbi, tujalie neema na baraka, tuletee masikilizano ya Rabbi, tupe moyo wa kuvumiliana yale ambayo hatuyakubali. Tujalie ni watu ambao wenye kupendana na kusikilizana. Tuondolee chuki baina yetu ya Rabbi, tuondolee ubinafsi baina yetu ya Rabbi. Tujalie ni katika watu ambao wenye kusikilizana na kupendana. Tujalie watu ambao wenye kuvumiliana pale ambapo hatukubaliani, na baadaye utujalie sisi tupate solution ya matatizo yetu yote kupitia kukaa pamoja na kujadiliana. Haya yanawezekana kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, tunaomba utujalie ya Rabbi, tumjalie hikma, afya njema, busara kiongozi wetu mkuu wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na wasaidizi wake wote akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote na wasaidizi wote ambao pengine mimi siwajui, lakini we Mungu unawajua wasaidizi wa rais ambao wanamsaidia kila siku kwa dhati. Wajalie afya njema, wape uwezo wa kumshauri na kumwelekeza yale ambayo yenye busara na neema kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu umetuambia tukuombe pale ambapo tunapohitaji kuomba, na hukutuambia tuombe nini, na sisi tumesimama hapa kwa heshima kubwa na taadhima, tunakuomba ya Rabbi, tupe neema katika nchi hii, tupe baraka katika nchi hii, tuondolee majanga yale yote yanayokuja ya Rabbi katika nchi hii, tuletee mvua yenye neema na baraka, tuondolee mvua yenye matatizo na yenye maangamizo, tuondolee yale ambayo yanayotukera katika nafsi zetu ya Rabbi, tuletee yale yanayotufurahisha katika nafsi zetu ya Rabbi. Tanzania kukaa pamoja inawezekana, Tanzania kusikilizana inawezekana, lakini si kwa ujanja wetu, kwa hekima yako Mwenyezi Mungu tunakuomba ututilie baraka, tusikilizane, tuelewane, tufahamiane na baadaye tuhitalifiane, lakini tusigombane. Haya yanawezekana kwa uwezo wako. Tunaomba haya kwa fadhila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.